Diamond Platnumz huyu ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wana inspire vijana wengi sana. Ukifuatilia historia yake na vitu vingine kama hivyo, ni msanii ambaye amekuwa akijituma na kuweka nguvu sana kwenye muziki wake. Yani anaamini kile ambacho anakifanya kinamzalia matunda na tunayaona kwa macho yetu sisi wenyewe. Sasa hii leo nataka nikuletee uchambuzi wa Fine Video. Hii video inapatikana kwenye YouTube na platform nyingine ambazo yeye pia huwa anaweka muziki wake, lakini inapatikana katika EP ya 4 First of All. Bwana ameachia video yake. Aha, video hii ya Fine ni wimbo ambao unapatikana kwenye EP, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kukuchambulia na kukuonyesha kitu gani ambacho msanii huyu amekifanya kwenye video hiyo. Bwana huyu msanii naweza nikaita ni moja ya icons ambao wanafanya vizuri hivi sasa Afrika. Naposema Afrika namaanisha Afrika nzima, yani ukija Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, hii ni East Africa, lakini tunavuka sasa East Africa na kwenda Afrika nzima. Unapoangalia Niger huko ni West Africa. Sasa inakuwaje mpaka nakupa hii story ya East Africa na West Africa? Hii video bwana ameshutia huko Nigeria, na situation ya kushutia Nigeria kama sio msanii mkubwa basi ni ngumu sana kwako, kwa maana itakuwa ni situation ngumu kuweza kuwajumuisha watu. Maana unapoenda kushuti nje ya nchi yako, kwanza watu wanaangalia status yako, na status yako ndio inakubeba kupelekea wewe kuweza kufanya video nzuri au video mbovu. Lakini msanii huyu Diamond Platnumz amefanya bonge moja la video. Nikiangalia ubunifu ambao ameutumia katika video hii ni bonge moja la ubunifu, haswa ikiwa ni msanii ambaye anatokea Tanzania, yani msanii wa East Africa, ni ngumu sana sana. Tulizoea kuona director wakubwa kama Ogopa kitambo cha nyuma huko, ambao yeye Diamond Platnumz alifanya nao, kuna Good Father kishafanya nao. Sasa sijajua huyu director ambaye yeye alimwamini na kumpa kazi hii kubwa sana na ameitendea haki kweli kweli. Ukiangalia video hii inamuonyesha Diamond akiwa amevalia nguo za kijeshi. Najua ni ngumu sana, lakini sio rahisi kuweza kuwajumuisha watu na kuwatumia kwenye video yako, maanake unapokuja kumuita mtu mwingine na wewe unatakiwa uwasilishe kitu chako, inakuwa ni vitu viwili tofauti. Huyo mtu lazima avae uhusika wako. Ingekuwa ni video yake, basi wewe ambaye umeitwa unatakiwa uvae uhusika wa huyo mtu ambaye amekuita. Lakini hii video bwana, yeye ameita watu, ameorganize na watu tofauti tofauti, na hii itakuwa ilipelekea zile route ambazo alikuwa anaenda sana Nigeria. Tulikuwa tunajiuliza ni kitu gani ambacho anakifanya huko Nigeria, mbona yupo aposti kama ni projects, ni ngoma na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe inaweza ikawa ndio hizi kazi ambazo amezifanya. Pia nita notes kitu ambacho Diva the Boss ashawahi kukiongelea au ashawahi kumuuliza Diamond Platnumz siku ambayo alikuwa anafanya live performance kupitia kwenye Instagram. Diva alimuuliza kwamba Diamond, ni kiasi gani cha pesa umetumia katika kushuti video zako ambazo zinapatikana kwenye EP ya 4. Diamond alimwambia ni pesa nyingi sana sana, na haswa alipokuwa anaenda nje ya nchi alikuwa anatumia kiasi kikubwa sana cha pesa. Hii naamini kwa sababu ukiangalia ubunifu ambao umefanyika humo ndani, unapoongelea kuvaa, sio anavaa yeye tu, lazima uvalishe watu. Unapoenda kushoot video huwezi ukamuita mtu bwana njoo kwenye video yangu afu uje na nguo zako, haiwezekani. Ili ufanye kitu professional na uwe na script na uwe na scenes ambazo wewe unazihitaji kwenye kitu ambacho wewe unakitaka, basi huyo mtu utakayemuita lazima wewe umvalishe, kwa sababu wewe una kila kitu ambacho kile unakihitaji. So ukiangalia hawa jamaa bwana wametupia nguo za kijeshi. Aha, sio rahisi kuzipata hizi nguo tu ukawa nazo nyumbani, manake kwa nchi nyingine haziruhusiwi mtu tu kuvaa vaa ovyo ovyo. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuvaa hizi nguo ina maana ilikuwa iko organized na tayari walikuwa washakubaliana, na maybe walichukua na labda walichukua kabisa kibali kwa serikali, kwa sababu tunajua nchi nyingine ukienda kushuti basi serikali inaweza ikaja na ikakuataki kwa sababu unatumia nguo za kijeshi, lakini pia unatumia vifaa ambavyo vinaashiria hapa si salama. Kwa hiyo ukiangalia hii video utaona wanajeshi wamevalia nguo hizo, lakini hawa ni raia inaonekana wa kawaida, kwa sababu ni ngumu sana kuwatumia wanajeshi kwenye video. Kwa hiyo lazima uorganize na hawa watu, uwavarishe, uwashikishe silaha na vitu vingine, ili kile ambacho wewe unatakiwa, ili kile ambacho mashabiki zako watakuja kukiona basi kiwe na uhalisia. Sasa katika hii video bwana, kuna hizo scenes zinaonyesha watu wamevaa nguo za kijeshi na wamevaa kweli kweli, na ukicheki hii ni gwanda kabisa, sio masiara kwa kufanya fanya tu kawaida. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukufahamisha pia, ukiachana na masuala ya kijeshi na vitu vingine, ukiangalia behind the scene ambayo alipost yeye mwenye Diamond kwenye account yake ya Instagram, inaonyesha kama bomu hivi linalipuka. Na ili tukio mimi nilijiuliza itakuwaje kwenye video, mbona ngoma za Diamond hazimaanishi labda vita, zote ni Zote zina rotate kwenye mapenzi, kwenye vitu ambavyo kuona kitu kama bomu linatumika ndani ya video ni ngumu. Sasa baada ya kuona hii video nimepata picha ya kile ambacho alikuwa anakiwasilisha kwa upande wa video. Ukiangalia kuna scene ambayo inaonyesha Diamond Platnumz yuko na mwanamke wake na wanafurahi na wanajeshi wengine, they have fun na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond akatoka nje bwana kwenda kujisaidia haja ndogo. Sasa alipotoka pale nje, ile tukio la bomu pale kulipuka, ni kweli bomu lilipuka, tuliona behind the scene, tukajiuliza hey, ni aje tena? Kumbe alitoka nje na akamwacha mpenzi wake ndani pamoja na wanajeshi wengine ndani. Sasa situation hii inakuja kwenye video, kumbe lile bomu lilienda kulipua mpenzi wake pamoja na wale wanajeshi wote waliokuwa ndani. Kwa hiyo kama uko unajiuliza lile bomu lilitumika sehemu gani, basi lilitumika hiyo sehemu ambayo yeye alikuwa yuko na wanajeshi wenzake, lakini alipotoka nje kwenda kujisaidia ikawa ndio pona pona yake, na kunyuma bomu likalipuliwa na wale waliokuwepo nyuma, basi wote walifariki pamoja na mpenzi wake. Lakini kizuri zaidi kinakuja kwa surprise sasa, kumbe hiyo ilikuwa ni ndoto, ni kitu ambacho unaweza ukaona huyu jamaa alikuwa anafikiria nini haswa, au director alikuwa anafikiria nini mpaka kufikiria kitu kama hichi, kwa sababu ukiwa mtu wa kawaida kawaida tu kaa na kuwaza jambo kama hili ni ngumu. Lazima ukae ujipe time na ufikirie, ili unapokuja kuwasilisha kwa watu basi uwasilishe kitu ambacho kitawapa watu kitu fulani kwenye akili zao. Sasa hii video haikumaanisha kwamba pale walivyolipuka basi ndo wamefariki moja kwa moja, kumbe ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo hii inakuja kukupoza yale machungu ya kuona mbona bonge la video, idea kali, afu mwisho wa siku mwanamke atafariki. Kwa hiyo haikuwa hivyo, kumbe ilikuwa ni ndoto. Inakufurahisha tena kwa upande wa pili. So hii ni njia moja ya ubunifu mkubwa sana sana kwa akili za kawaida tu, basi uweze ukafikiria hivi, utafikiria tu vitu vya kawaida, lakini walifikiria kwamba japo tunamuumiza mtu kuona hawa watu wako na furaha, mpenzi wake anamletea chakula, anamlisha, lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo ya jeshi, na nilikuwa nakuelezea sehemu ambapo bomu limetumika sana. Lakini pia ukiachana hivyo, kuna scenes ambazo zimetumika, kuna vifaa ambavyo vimetumika. Si rahisi, maana yake wasanii wengi huwa wanaficha behind the scene wakiwa na maana kwamba vifaa vilivyotumika na ule ukubwa wa video uliokuwepo inaweza ikawa haiendani. Sasa hawawezi kuonyesha behind the scene kwa sababu unaweza ukaona ni kama vituko, lakini mwisho wa siku yeye kaamua kuitumia behind the scene ndani ya video. Hiyo ni idea nyingine kubwa sana ambapo wasanii wengi huwa wanaficha hiyo. Tuliona msanii wa Bongo Flava Jux aishawahi kuitumia idea hiyo. Una shoot video lakini pia unahusisha vifaa, maana yake una shoot video kubwa. Unapomuita director, director wengi hawaji na vifaa hivyo, na unakuta wengine hawana hivyo vifaa, lazima uende ukakodi. Sasa kitendo cha kwenda kukodi hiyo ni gharama nyingine, lakini unakuta msanii anaamua kuonyesha behind the scene ndani ya video. Ina maana zile equipment au vitu ambavyo vinahitajika kwenye video basi yuko navyo vyote, na ndio maana anakuonyesha behind the scene ndani ya video. Hata wewe ambaye unajua hii kamera mbona ndogo, basi ukiona hii video utajua huyu jamaa aliamua kuonyesha pia vifaa ambavyo anavitumia kwenye video. Lakini hizi ni idea ambazo wanazitumia wasanii wengi, na wengi wao wanafanya kitu kama hichi, lakini yeye ameamua kuja na ubunifu huo pia. Maana yake mwisho wa siku inabidi uwasilishe kitu kizuri na watu wafurahie na watu wapende kile ambacho wewe umekifanya. Maana yake ni idea, na idea zinaenda zinaishi. Kwa hiyo unapofanya kitu basi unafanya kitu ambacho unaamini leo au kesho hata wajukuu zangu wakija basi wataona kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo hizi shoti zimeonyesha akiwa yuko na hizo, akiwa yuko na hivyo vifaa, lakini ni kama behind the scene hivyo ukiangalia kwa haraka haraka, lakini ndio official video tayari ishakamilika. Lakini sasa nakuleta sehemu nyingine ambapo hiyo hiyo behind the scene, yani anaenda kushoot, unaona, lakini pia huyo mwanamke anaonekana pia anatokea pale pale behind the scene, kwa ilikuwa ni ndani ya script ya video. Ukiangalia pia sehemu nyingi huyu mwanamke ametumika kuonekana akimletea vitu au akionekana baada ya yeye kuwa anafanya tukio. Pia hii ni idea ambayo nadhani ilikuwa ni main idea kabisa, kwamba wakati sisi tunaendelea kushoot basi uje, wakati sisi tupo kambini basi uje. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikuwa point ya yeye kuwasilisha, lakini atawasilisha vipi wakati anafanya kazi na mpenzi wake anakuja? But ni bonge moja la nyimbo, ni bonge moja ya video, na ni video kali sana. Kama hujaicheki basi unaweza ukapita kwenye account yake ya YouTube na ukaicheki video hii. Lakini pia hawa wanajeshi ni dancers, ukiangalia kuna sehemu wanacheza. I think hii ni sehemu kubwa sana sana ya muziki wa Bongo Flava in positive way, kuona msanii anafanya jambo kama hili na ni nje ya nchi. Lakini pia ukiachana hivyo ni organization nzuri, na mwisho wa siku unapotumia watu wengi ndio kazi yako inazidi kwenda mbali. Manake hawa watu wote waliokuwepo hapa, kuna models, kuna directors, kuna huyu mwanamke, unaona.
Kwa hiyo hawa wote wanapokuja kushare kazi kama hii, lakini unaifanyia nchini kwao, ni rahisi kazi hii kutembea. Tofauti ufanye kazi Tanzania afu uende ukaipromote Kenya au ukaipromote Uganda, ni ngumu. Lakini unapoenda Uganda unawatumia Waganda, so ni rahisi pia katika promotion way, kwa sababu wataipromote wao na wengi watapenda kuona umefanya kazi na watu wao, kwa hata promotion itakuwa rahisi zaidi, hasa pale unapofanya kazi na watu wengine, hasa sehemu ambayo umeenda kufanya hiyo kazi. Namalizia na hichi kipande ambacho mimi mwenyewe nilijiuliza sana, nikashangaa kuona Diamond ana jasho kwenye video. Ni ngumu sana, ninavyokuambia ni ngumu, amini ni ngumu sana kuona msanii ana jasho kwenye videos, lakini unapokuja behind the scene, wasanii huwa wanatumia nguvu kubwa sana kwenye kushoot video pale anapotaka video yake iwe nzuri zaidi. Unakuta msanii ana dance, ana dance, ana dance, yani anacheza sana muziki ili apate video nzuri, lakini mwisho wa siku anatoka jasho jingi, lakini kwenye video huwezi ukaona hilo jasho kabisa. Na video nyingi unaona msanii ana dance, yuko na dancers, but end of the day huoni kama yuko na jasho, lakini ndani ya videos au behind the scenes utaona kama msanii alikuwa na sweat sana na kuchoka sana, lakini pia mwisho wa siku anachoka kwa sababu anatumia nguvu kushoot. Sasa lile jasho hawa jamaa inaonekana walimaanisha liwepo, kwa sababu ukienda mbele ya video utaona mwanamke huyu anamfuta Diamond jasho, umeona? Kwa hiyo kitendo cha ile jasho kuonekana hayakuwa makosa, ila tu ilikuwa ni idea ambayo mwisho wa siku basi mwanamke atamfuta jasho, umeona? Huu ni ubunifu mkubwa sana tofauti. Hii ni idea kubwa sana tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nimefikiria. Baada ya kuiona hii video nilifikiria, mbona sasa Diamond anafeli hapa? Ni msanii mkubwa sana huyu, tunaamini kabisa hawezi kosa makeup artist kuwepo sehemu ambayo anafanya video, lakini kumbe kitendo cha ile jasho kuonekana walikipanga jasho lionekane. Na unaweza ukakuta sasa sehemu waliokuwa na shoot ilikuwa ina baridi, lakini ilibidi msanii aonekane ana jasho, lazima upigishwe push up, lazima ukimbie huku na kule utafute jasho. Mwisho wa siku kwenye video yako basi kama idea jasho lionekane, basi lazima jasho lionekane. In enemies basi lazima ufanye chochote ili kuhakikisha jasho lionekane, lakini mwisho wa siku mwanamke akawa anamfuta jasho. So I think hii ilikuwa ni idea yao ambao wao waliamua kuifanya hivyo. Bwana, music video unaweza kuipata kwenye platform zake Diamond Platnumz, na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini YouTube napatikana kama Msasa Media. Hakikisha umesubscribe bwana, Msasa kisasa zaidi.